Nataka kutaja maneno ya security. Security ndio ile area mimi nashikilia kama Inspector General wa polisi. Security is a shared platform, is a shared responsibility. Mimi kama Inspector General niko na primary responsibility ya security, lakini nyinyi kama wananchi pia is an area that we share together. Mimi siwezi nikafaulu kwa upande ya security kama sifanyi kazi na nyinyi kama members of the community. Hiyo tuko pamoja. Hata siku hata moja kuharibu security yenu. Mkiharibu security, maendeleo yenu itakuwa kwa mashakani. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo mimi ni kitu ya maana na kitu ile nauliza ni hiyo, tufanye kazi pamoja na viongozi wetu, tufanye kazi pamoja na polisi wetu, tufanye kazi pamoja na maofisa wetu ya ngao kuanzia county commissioner na wale wengine wote, na tukifanya namna hiyo tutakuwa tuko sawa sawa. Ya tatu, maneno ya dawa ya kulevya na pombe haramu zote. Hizo ni zile vitu ambao zimechomelea na zimeharibu community yetu, si ni kweli? Vijana yetu right now we are at the verge of losing a generation wa pombe, si ni kweli? Mimi yangu ya kumuuliza ni moja peke yake, maana hawa watu wanauza hii pombe wanakaa ndani ya communities ama wanakaa wapi? Kwani wanakaa pembeni pembeni? Si wako na nyinyi? Wale watu wanauzia vijana wetu bangi, kwani wanakaa wapi? Si wanakaa na sisi? Hiyo watu inua kitu inaitwa red flag, sema huyu ndio anamaliza vijana wetu, si ni kweli? Wacha useme hivyo ndio sisi tuweze kuokoa vijana. Tumesikia hadithi hapa, vijana wanalala chini ya meza, wanalala chini ya vitanda badala ya kulala juu ya vitanda, na hiyo mambo ingine mimi nimesikia hapa ni hatari sana, si ni kweli? Juu tukienda hiyo route si mzuri, sio? Kwa hivyo wacha tupigane na hiyo maneno ya ulevi ambao ni ya kiholela. Wacha kama kwa wale ambao wanatumia hiyo vitu tutumie ile ambao serikali yetu imekubalia. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo ni mimi ni kitu nawauliza, na mkifanya namna hiyo hata security yenu inaongezeka. Mkifanya namna hiyo security yenu inaongezeka. Tusipofanya namna hiyo security yetu inaenda chini. Hiyo tuko pamoja. Kwa hivyo mimi nawauliza tushikane pamoja, tufanye kazi yetu pamoja, so that at the end of the day utaamuka usubuhi unaenda unafanya kazi yako na jioni unarudi. Ukiacha ng'ombe yako mahali umeiacha, ukirudi jioni unachukua ng'ombe yako unakamua, na hakuna mtu atakuwa amechukua ng'ombe yako in the course of the day, maana security yetu iko sasa, iko sasa.